Hali gani wewe mfuatiliaji wa chaneli yako pendwa Salma Smart Cake TV. Siku ya leo tutajifunza jinsi ya kutengeneza royal icing ambayo tutatumia kutiririsha katika keki yetu. Tutafanya kama dripping katika keki yetu. Utaona jinsi ya kuanza hatua kwa hatua. Subscribe katika YouTube channel yetu ili uweze ukapata matukio mbalimbali ambayo yanaendelea katika YouTube channel, vipindi vyetu mbalimbali vizuri kabisa vya mapishi hususan keki, jinsi ya kupamba keki utajifunza uzuri kabisa ndani ya YouTube channel yetu. Subscribe ili uweze kupata notification pale pindi tu napoweka video zangu. Na siku ya leo tutajifunza jinsi ya kutengeneza royal icing ya kutiririka kwenye keki. Na mahitaji yetu tuna icing sugar, tuna white vinegar. Icing sugar nimetumia icing sugar ya Zesta, pia tuna flavor. Flavor nimetumia flavor ya bubblegum. Icing sugar hiyo nimeipima kwa kutumia mzani gramu 100 za icing sugar nimeipima kutumia mzani. Pia white vinegar nimepima pia kwa kupitia mzani, nimepima gramu 20 za white vinegar. Nimezimiminia humo kwenye kikombe kama unavyoona. Yes, naweka pembeni white vinegar, flavor pia naweka pembeni. Sasa ndo naanza kutengeneza hii royal icing yangu. Kwenye icing sugar yangu ambayo ya gramu 100, unga huo wa icing sugar tayari nimekwisha chekecha. Kwa hiyo naweka white vinegar kwanza, nakadiria vijiko vitatu kwanza ili iweze kujichanganyisha vizuri, alafu nitakuja nitaongezea hapo mbeleni vijiko vingine. Nakoroga taratibu taratibu. Feni inapepea icing sugar yangu, lakini hamna neno. Nitaweka pia drop ya bubble gum kiasi hicho hapo kidogo tu, yani nimekadiria kama one drop ya flavor katika hii icing sugar yangu. Nimekadiria flavor kuweka, sijapima kwa kipimo exact. Nakuja naongeza tena white vinegar yangu, ambapo nimemaliza white vinegar yote na koroga yote icing sugar yangu mpaka, I mean, nakoroga mchanganyiko wangu wa icing sugar, white vinegar na flavor hadi nipate ule uzito ambao nautaka, na nakoroga kama ifuatavyo. Na sasa tunaanza kuona mchanganyiko wangu wa icing sugar, white vinegar na flavor unaanza kuleta matokeo mazuri na ushaanza kuwa mzito fulani, ambao uzito ambao huwa nautaka. Kuchanganyisha maji gramu 20 na icing sugar gramu 10 unapata uzito wa design hii hapa, na ndio ushaanza kufika. Kama hauna white vinegar unaweza ukatumia limao. Na huo ndo uzito wetu ambao tumeupata baada ya kukoroga kwa kutumia kijiko. Yes, na huo ndo uzito ambao tumeupata. Hapo mbeleni nitakuja tena kufundisha jinsi ya kutengeneza royal icing ambayo inatumia yai. Hiyo royal icing ambayo inatumia yai nitafundisha na pia jinsi ya kupambia kwenye keki. Hii royal icing ambayo nimeitengeneza hapa inakuwaga maalum sana kwa ajili ya kutengeneza ile michirizi, zile dropping. Kwa hiyo nitawaelekeza hapo mbeleni. Tulia hapa hapa katika channel yangu utapata kuona hilo darasa la kutengeneza royal icing ambayo inatumia yai. Hiyo ni keki yetu ambayo nimeipaka koti ya kwanza na nishafundisha jinsi ya kutengeneza keki kwa hatua ya mwanzo kabisa. Kama hujaona hilo darasa utarudi katika video zangu za nyuma, utaona jinsi ya kupamba keki kwa hatua za mwanzo, pia jinsi ya kutengeneza butter icing. Hiyo hapo ni butter icing unayoiona. Nimeshafundisha huko nyuma jinsi ya kutengeneza butter icing. Kwa hiyo unaweza ukarudi nyuma ukaona jinsi ya kutengeneza butter icing ambazo hazina vipele wala magaga, butter icing ambazo ni very soft. Utajifunza ukiangalia video zangu za nyuma za jinsi ya kutengeneza butter icing ambayo haina vipele. Nachukua butter icing yangu ambayo nimeshakwisha itengeneza, ambayo na pia nimeiwekea rangi ya light brown. Na kama haujui jinsi ya kuweka rangi katika video yangu ya nyuma, utaona jinsi ya kuweka hiyo rangi ya light blue ya design hiyo hapo.
Yes, naweka icing sugar yangu kwenye mfuko na then naivuta kwa chini na nabinya binya hivyo ili kutoa hewa. Hapo katikati kunakuwa kuna kispace huwa kinabakigi, kwa hiyo ukibinya kama hivyo huwa unatoa. Nachukua tena piping bag yangu nyingine ya design kama hiyo hapo, ambapo ninakuja ninakata kwa huko mbele ili kupata space ya kuwekea butter, yani butter icing yako iweze kutoka kwa nje. Na kwa sasa natengeneza keki yangu, napamba keki yangu kwa kutumia layer mbili. Sasa hivi napaka hii layer nyeupe, ambapo nachukua mfuko wangu wa piping bag nazunguka keki yangu namna hiyo kama unavyoona, nazunguka mstari wa kwanza kabisa ambao wa chini nimechagua rangi nyeupe kama hiyo, kama unavyoona. Na baada ya kuweka rangi nyeupe, sasa naweka rangi ya light blue ama unaweza kusema blue bahari, ambapo layer ya pili naweka rangi ya blue bahari. Sasa hii rangi ya blue bahari inapanda juu ya rangi hiyo nyeupe kama unavyoona. Nazungusha pia kadhalika duara zima la keki yangu, nazungusha hiyo rangi ya light blue. Hapa nataka nitengeneze keki ambayo inakuwa na butter icing ya layer ngapi? Ya layer mbili, yani kuwe na rangi nyeupe, blue bahari, nyeupe, blue bahari, ili ziweze kufatana na ilete mvuto katika keki yangu. Na kama unavyoona napo nimeweka tena butter icing ya rangi nyeupe, tena nakuja tena naweka butter icing yangu ya rangi ya blue bahari namna hiyo kuzunguka duara langu. Sasa naweka tena butter icing yangu ya rangi nyeupe kuzunguka hilo duara langu la keki yangu. Na baada ya kuweka hii butter icing yangu, nachukua skapa yangu nazungusha namna hiyo, na unaona inaanza kuleta matokeo haya hapa, ambapo unaona kunakuwa kuna layer mbili, nyeupe, blue bahari, nyeupe, blue bahari namna hiyo. Skapa yangu naizungusha, unasimamisha skapa kipindi unazungusha katika keki yako. Ukilaza hautoleta matokeo mazuri, utaleta matokeo mabaya, utaichimba keki yako. Kwa hiyo unaisimamisha kama mimi ambavyo naisimamisha design hiyo hapo, then unafuta pale butter icing yako inapong'ang'ania kwenye skapa, unaweza ukafuta na unaweza kuona keki yangu baada ya kuipaka na skapa, ule mchanganyiko wangu wa rangi ya nyeupe na blue bahari limeleta matokeo kama haya hapa. Na sasa napaka juu, maana nilipaka tu huku chini, juu sikupaka butter icing. Na juu nimeamua kupaka rangi nyeupe tu, na napaka kuzunguka hilo duara la hapo juu lote namna hiyo hapo. Then nachukua skapa yangu hiyo hapo ambayo nimeifuta na maji, then nakuja natoa butter icing ambayo imezidi huku juu, naitoa namna hiyo, natumia hii skapa kuivuta pembeni butter icing na kuitoa huku pia nikiweka engo kwa keki yangu. Kama unavyoona engo ishaanza kutokea, na hiyo butter icing naivuta kidogo kidogo, naitoa naiweka pembeni. Butter icing yangu inakuwa very soft kama unavyoiona hivyo, na inavutia. Ni butter icing nzuri sana, unaweza ukailembea keki yoyote vizuri kabisa na ukapata matokeo mazuri. Kama huwa unapataga butter icing ambayo ina vipele vipele, ukitumia butter icing ambayo nimeifundisha utapata matokeo mazuri sana. Na hiyo hapo unayoiona ni royal icing yangu ambayo nimeitengeneza hapo mwanzoni. Sasa nataka royal icing yangu iwe ya rangi ya blue bahari. Naweka rangi ya blue ili kupata rangi ya blue bahari. Unaweza ukatumia nyeupe hivyo hivyo, ila mimi nimependa iwe na rangi ya blue bahari. Unaweza pia ukaweka rangi nyingine tofauti na blue bahari, ukaweka labda nyekundu, pinki, whatever, ni wewe tu unavyotaka, ila mimi kwa upande wangu nimependa rangi ya blue bahari na nimeweka tone la blue bahari namna hiyo hapo. Kwa sasa hatua inayofuata naikoroga vizuri ili rangi ya blue bahari ikole katika royal icing yangu yote. Nachukua mfuko wangu ambao ni wa piping bag na ufungua, then naweka butter icing, I mean naweka royal icing yangu ambayo nimekwisha itengeneza hapo nyuma. Nadhani umeona jinsi ya kutengeneza royal icing. Ni njia rahisi sana kutengeneza royal icing ambayo nimefundisha. Naiweka royal icing yangu ambayo nitatumia kutiririsha katika keki yangu. Na baada ya kuiweka royal icing yangu naivuta kwa chini design kama hiyo hapo ili yote iweze kuenea. Na baada ya kuivuta naona kispace ni kidogo, nachukua mkasi na kata hiyo space ya chini ili royal icing yangu iweze kutoka kwa wingi. Hapo naona ilikuwa inatoka kidogo kidogo, kwa hiyo baada ya kuikata hivi na mkasi, yes, inatoka saizi kwa wingi kama hivyo, na ndo nitatumia kuweka katika basi. Natiririsha royal icing yangu kwenye keki yangu, na unapotiririsha royal icing hautakiwi kuifuatisha, yani wewe unabinya tu alafu itiririke yenyewe. Ukiifuatisha unaharibu mstari katika keki yako, yani mtiririko dripping hazitokaa vizuri pale utakapotiririsha wewe mwenyewe kuifuatisha. Inabidi dropping zijitiririshe wenyewe kama hivyo unavyoona, kama mimi ninavyofanya na wewe ukiona practice kwako inabidi ufanye design kama ina. Unaanza kuona muonekano wa keki yangu inavutia. Na hivi ndivyo jinsi ya kuweka royal icing katika keki yako, ambapo utatiririsha namna hiyo hapo. Na sasa nachukua nozzle na natengeneza maua ambayo kwa juu yanakuwa na muonekano hivyo kama unavyoiona. Nazungusha inakuwa na muundo kama huo. Nachukua tena mfuko wangu ambao una butter icing, nazungusha kuwa na muonekano kama huu hapo unaouona. Na hizi unazoziona hapo pembeni ni pipi. Nachukua pipi zangu pia naziweka kwenye keki yangu kwa juu, kwenye hayo maua ambayo nimeyatengeneza kwa juu ili kuongeza mvuto katika keki yangu. Na nahakikisha zote hizo maua hayo yote yanapata hiyo pipi ambayo naiweka pembeni. Saizi nachukua pipi nyingine. Hiyo pipi ya kwanza ni ya duara duara, yani ya vidunguli dunguli. Saizi naweka pipi ambayo iko kama mchele mchele, ambapo namwagia nayo katika maua yangu yote ambayo nimeyatengeneza hapo juu. Namwagia namna hiyo nayo. Baada ya kumaliza naiweka pembeni. Na sasa keki yangu ndo iko na muonekano huu hapo, inavutia. Hapo mbeleni na kutumia picha ili uweze kuiona vizuri keki yangu. Yes, na muonekano wa picha ya keki yangu uko kama hivyo unavyoiona. Baada ya kumwagiwa royal icing, keki yangu iko kama hivi inavutia. Asanteni kwa kunisikiliza. Subscribe, like, comment, share, waalike na wengine. Bye, nawapenda.